Ana ndoto ya kuzaa watoto wengi, lakini ataoa mwanamke mmoja tu.
Si kawaida kwa mwanaume.
Kawaida. Kwa hiyo unamsupport hao wanawake wengi?
Namsupport.
Kwa nini?
Hii, kwani simsupport? Si mwanaume? Kwa sababu ana nguvu, ana nini, lazima afanye hivyo.
Kabisa. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tuseme Follow kwa wanawake wengine ni halali kwake.
Ni halali.
Ni halali. Hii ni BK TV Online, inaitwa Casco Boy no bare no say bani. Sasa hivi wauni wapo mitaani kwako. AMI Queen tupo naye hapa tumemzingira. Bani, sasa hivi sio tetezi tena, sasa hivi AMI Queen na Follow Bugatti Kapolo Matete. Masuala sijui ya Miss Kabadi leo amefelia wapi? Leo tutajua kinachoendelea. Nakwambia BK TV Online. AMI Queen vipi?
Poa.
Nzima. Leo nakuona leo unang'aa mtoto wa kike.
Kawaida yangu.
Mama tayari mimi nimesogea hivi, inakuwaje?
Mimba isogee, kwani mimba unataka ibaki tumboni au isogee?
Hivi tunatarajia kupata mtoto mwezi wa ngapi?
Kama mwezi wa 7 kwa.
Wa 7. Kati mimba yenyewe ni ya miezi 8 hiyo.
Mimi ndo sijui sasa kama miezi minane kama ndio baba mtoto. Poa.
Hivi AMI Queen kama AMI Queen sasa hivi anatarajia kumzalia Follow mtoto gani?
Wote tu.
Wa kike wa kiume?
Wote tu, si mtoto.
Ni mtoto. Follow anakuandalia kitu gani tujue kweli?
Mimi sijajua. Ila nasubiri nione.
Unajua? Lakini haja kuambia hata usiku nini hamna mke wangu, ikienda huko usiku wa mchana kutakuwa hivi.
Hamna, mimi sijui, amenipigia simu.
Nakupiga simu wakati mnalala pamoja.
Mimi nipigia simu asubuhi, Ami, jitayarishe boda nakuja kuchukua hapo. Nikamwambia, kuna nini? Eti wewe tu utakuja kuona. Sasa mimi nilikuja kwa maana sielewelewi. Naona tu watu sijui kuna nini.
Kabisa. Vipi jamaa anapiga makeup shilingi ngapi?
Siri yangu.
Siri yako. Naomba laki ngapi hiyo?
Sio kila kitu lazima ujue bana.
AMI Queen kama AMI Queen sasa hivi vipi? Sasa hivi tetesi za Follow Bugatti Kapolo Matete na Mrs Kabadi vipi, unajisikia ama vipi?
Mimi sijui. Sijui zangu hizo story hizo.
Hujui. Mrs Kabadi sijui nini anatoka na Follow nini sasa kama mke wake AMI Queen sasa tunataka atoe jambo kwa umma, kwa watazamaji wote. Je, Follow kweli ni mume wako mmemdhibiti aidha umemweka huru atembee na watu wengine?
Sasa mimi sikuelewi. Maana sielewi hata unaongelea nani hapa.
Mrs Kabadi unafahamu binti?
Fahamu.
Unafahamu? Binti sasa hivi ambaye anachukua na Follow kama kufanya naye muziki.
Msanii wake. Mimi najua ni msanii, sijui mengine hayo.
Watu mengine. Kwa hiyo hizi kutoka kimapenzi nini, maswala nini, ana ujauzito vipi?
Siyajui kabisa, yaani hata siyafahamu. Ndio nasikia kwako hivyo.
Unasikia kwangu? Kabisa. Vipi sasa yeye Follow kipindi alipokuja pale nyumbani kukutambulisha kwake vipi? Haya alikwambiaje?
Mimi najua ni msanii wake wa kike tu basi.
Lakini kuna muda ananichukuaga anatembea naye, anaenda naye jioni vipi, anarudi naye vipi? Kuna muda anakuwaga hivyo.
Mimi sijui, waga mimi nipo zangu nyumbani, sasa sijui kama wanatembea, sijui. Sio maswali kama mengi mbona.
Kabisa. Sasa hivi AMI Queen kama AMI Queen sasa hivi leo umekuja kwenye eneo la starehe vipi, kuna jambo gani huko vipi, una shoot ngoma nini?
Kushuti ngoma? Mimi sijui bana.
Umeletwa tu.
Mimi nimeletwa.
Mtu gani ambaye sasa mtu gani ameletwa hivi bila kujua taarifa yote wakati ni mume wako ndio shida kumuuliza?
Amna, mimi nipigia simu, Ami njoo, kuna boda atakuja kukuchukua kuleta sehemu fulani. Mwenyewe sipajui kama ni wapi, kuna watu miti miti tu. Sijaufika huku mimi.
Je, AMI Queen kwa nini uko umepotea sana mtandaoni, uko unaonekana ama vipi kwaje?
Sio lazima, sio kila maisha yangu itae kwenye mtandao. Lazima niwe private kwanza kidogo.
AMI Queen anaishi kwake, aishi kwa mamake mkwe, hivi anaishi kwake binafsi.
Naishi kwangu.
Hivi matumizi yalipokuwa pale kipindi anaishi kwa mamako mkwe na matumizi sasa hivi pale kwa Follow. Vipi unaonaje matumizi?
Kwani matumizi si yale yale? Kwani imebadilika nini?
Baada pale mama alikuwa anamsaidia kidogo nini kutoa gharama.
Alikuwa yani kila kitu mwenyewe, hajawahi kusaidiwa huyo.
Kwa tuseme pata pale chini nyumbani mama nani alikuwa anasaidia, alikuwa anaishi bibi pale nyumbani wote.
Alikuwa kila kitu ni mwenyewe huyo. Hadi hivi tu.
Kwa tuseme Follow anajiamini sasa hivi.
Anajiamini.
Kipesa kinini kiuchumi.
Wewe ni mbea kweli. Yaani nataka ujue mpaka ya ndani tu.
Neno la mwisho kwa Follow unamwambiaje?
Nampenda sana mume wangu.
Nampenda. Lakini aliwahi kutamka eti ana ndoto ya kuzaa watoto wengi, lakini akataoa mwanamke mmoja tu.
Si kawaida kwa mwanaume.
Kawaida. Kwa hiyo unamsupport hao wanawake wengi?
Namsupport.
Kwa nini?
Hii, kwani simsupport? Si mwanaume? Kwa sababu ana nguvu, ana nini, lazima afanye hivyo.
Kabisa. Ndio hivyo. Kwa hiyo sasa hivi tuseme Follow kwa wanawake wengine ni halali kwake.
Ni halali.
Ni halali. Unamsupport. Ama sasa hivi ushachoka ujauzito nini? Kaoa mwanamke mwingine wala nimeshachoka bana. Anisaidie majukumu labda.
Sasa nimechoka na nini?
Ujauzito nini umechoka nini majukumu? Au mwanamke mwingine bana.
Sijachoka mimi bana.
Hujachoka. Kwa hiyo unakubali awe mwanamke mwingine tu, umekubali.
Mwanaume ni Muislamu, lazima mwanaume wa Kiislamu lazima aoe hata wanawake 100 ngapi, ili mradi tu awe na yani atimize wote, awatimizie.
Kwa hiyo sasa hivi Follow, kwa hiyo Follow kuchukua wanawake ni halali kwake. Kabisa. Tumeshukuru kwa muda wako.
Na mimi pia.
Maandalizi mema, baadaye tutakuona vitakavyong'aa hivi.